Taibati fi wiladatika wa tahzanu lihuzunika. Anasema mama yako wewe ni sababu ya kupatikana wewe. Taibati fi wiladatika, alipata tabu kukuzaa wewe, alikuwa na huzuni kipindi wewe ulivyokuwa na huzuni. Mwangalie mama ulivyokuwa mtoto, akiumwa mtoto ajisikii vizuri, na mama unakuta naye ajisikii vizuri. Badala ya kulala kitandani anakaa kitako. Huenda baba akalala, lakini mama atakaa kitako. Lakini akiwa na furaha mtoto, mama anakuwa na furaha. Huyu ni mtu wa aina gani? Lakini ujue, ukitambua, ikiwa haumuheshimu mama yako, ikiwa upo vibaya na mama yako, ikiwa upo tofauti na mama yako, hata kama uliswali, hata kama ulienda hija, hata kama ulifunga, hata kama ulitoa sadaka, hata kama ulikuwa katika miongoni mwa watu, siku ya kufa shahada hauwezi kuipata. Mtume anasema aljanna tahta alaqdami lummahat, pepo ipo chini ya nyayo za wazazi wawili. Lakini angalia neno lenyewe ni ummahati, hususan mama. Na kwa nini sio maneno yangu? Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wote tunafahamu hadithi sahihi inayomhusu sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaitwa Alqama. Alqama kana mu'tamadin, Alqama alikuwa ni mtegemewa katika maeneo yao. Alqama alikuwa ni shehe mashuhuri, ni sahaba mwenye elimu na mwenye mfanyaji ibada mkubwa, na watu wakitaka ushauri wanakwenda kwao. Na ukifuatilia historia yake, wanasema kuna baadhi ya watu wanaomuelezea Alqama, wanasema mpaka unatafuta hivi Alqama wapi aliwahi kama kufanya dhambi, kumsengenya mtu, wanatafuta hawapaoni. Lakini siku ya kifo ipo katika sakratil mauti pale, maswahaba wenzake ambao waliotambua akiwemo Bilal, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawaambia, anavyosema katika hadithi zake, maelekezo yake, ukimwona mtu hii hali sasa hivi inaelekea kusiko, anataka age dunia kutokana na dalaili alizoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi natakiwa umlakinie shahada. Ile shahada unakuwa unamtajia tajia, kwa sababu ile ndio ufunguo ya yeye kuikomoa pepo yake. Lakini maajabu, maswahaba hawa watatu waliokaa pale, akiwemo Bilal ibn Rabaha, muadhini wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanamtamkisha shahada, yule bwana shahada haipati. Mpaka watu wanashangaa, huyu mfanyaji ibada mkubwa, mbona shahada haipati? Akatoka Bilali mbio, anasema Alqama mwelekeo wake sasa hivi anaenda kukata roho, lakini kila shahada tukimpigia haipati. Anaipata herufi ya kwanza tu haipati, na yupo katika hali ile, akiondoka bila shahada, mbona yupo katika hali mbaya? Kafatwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaja akamwangalia Alqama kwa uso wake, akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwana saikolojia, lakini wanasema in huwa illa wahyuha. Kila akimwangalia akauliza tu, mama yake yuko wapi? Ina maana alivyomwangalia akaona kabisa hii hali inavyotokea, huyu bwana bila shaka amegonga kwa mama yake, sio hali ya kawaida hii. Kwa Kiswahili cha kwetu sisi ni radhi hizi. Mama yake yuko wapi? Akamwambia mama yake yupo huko, lakini ni mtu mzima kikongwe, kwa hiyo anaweza kutembea, anaweza kutatasa tatasa. Akamwambia nenda kamwiteni mama yake kwanza aje, namtaka mama yake. Hajawaeleza swahaba chochote kitu. Kwa hiyo najua tu hali ya kawaida, wenyewe wanashangaa, hajui nini kilichomkosesha shahada. Anaitwa mama mtu, anaambia bwana, anakuita Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Mama anajibu, maadamu ameniita mtume nitakwenda, lakini kama ningeitwa labda kwa mambo ya Alqama na umwa anafanya nini, mimi nisingekwenda, lakini ni sauti ya Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam, mimi nitakwenda. Amekwenda. Fika pale katatasa, akampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakwambia hebu nieleze, hivi kuna chochote kati yako wewe na mwanao? Akasema ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Alqama anaswali, Alqama anafunga, Alqama anasaidia, Alqama anafanya kila aina ya hali mwanangu, lakini huyo mimi nimemkasirikia, roho yangu imepinda Mtume Muhammad. Kwa nini? Anasema yufadhilu zawjatahu minni, alikuwa anamfadhilisha sana mkewe kuliko mimi. Yani kitu akimwambia mke wake ni mwepesi kutekeleza, nikimwambia mimi ni vigumu kutekeleza. Mkewe nyumbani kwake akisemekana kitu ni mwepesi, lakini kwangu mimi ni mgumu. Kwa hiyo roho yangu imepinda kusema ukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sawa, basi tunakuomba msamehe, hebu msamehe.